Mashirika ya haki katika maeneo ya Diani, kaunti ya Kwale, sasa anaelezea wasiwasi kuhusiana na ongezeko la visa vya waraibu wa dawa za kulevya wanaodhulumiwa na umma.
Kwa mujibu wa ripoti za mashirika ya umma, waraibu 30 wamejeruhiwa katika muda wa miezi 4 iliyopita.
Bakari Juma mwenye umri wa miaka 29 na mraibu wa dawa za kulevya amelemazwa mguu wake mmoja, masaibu yake yakimsibu baada ya kupigwa na umati alipokuwa katika mawindo.
Tuseme wheelbarrow ambayo ilikuwa imeoza mahali imeegemezwa, nikasema wacha niweke kwa gunia nianze kupeleka kwa maskrepu nikapime. Wakaanza kunipiga mpaka miguu, wakanivunja vunja, yani nikashindwa na kutembea.
Kulingana naye, haijakuwa mara ya kwanza kupigwa na umati, kwani kila kisa cha uhalifu kinapotokea mtaani hupata ghadhabu ya umma.
Tayari huyo mtu hatataka kukujua, yeye anakuita mwizi tayari. Unaanza kupigwa tayari.
Kwa Michael Mushiri na Mustafa Ali, hali haijakuwa tofauti kwao. Makovu mwilini mwao ikiwemo kung'olewa meno na kuvunjwa mkono ni simulizi tosha za namna waathiriwa wa dawa za kulevya wanavyohangaishwa na jamii.
Unaweza pita somewhere kumeibiwa, hata si leo, kuliibiwa hata jana ama last week, lakini kwa sababu junkie ameonekana amepita hapo, amebeba labda a bag, tayari ukaitwa mwizi.
Nikafuatwa asubuhi na mwendeshaji wa bodaboda fulani. Kwa kunifata vile alikuwa ananisema kuwa niko na mpango wa kazi na mimi. Baadaye ilibainika kwamba hakuwa na kazi yoyote, bali ilikuwa ni kuibiwa ama ni kufanyiwa robbery, amefanyiwa robbery. Nilivyofika tu kabla sijashuka, mimi nikaanza kupigwa mangumi na mateke.
Kwa mujibu wa takwimu za mashirika ya haki za kibinadamu, waraibu 30 wamepigwa vibaya na umma eneo la Diani katika kipindi cha miezi 4 iliyopita. Ni idadi ambayo sasa inayatia mashirika ya haki eneo hili wasiwasi.
Lakini tunasema wakati una uhakika kwamba umeibiwa, ni vizuri uende katika vitengo vya usalama ushtaki.
Ya vijana wengi kwa population yetu tayari wanaumizwa, wanapigwa na wanajeruhiwa. Nafikiri madaktari wetu hapa katika hospitali wamekuwa na muda mgumu wa kuweza kuwasaidia vijana.
Haki za waraibu wa dawa za kulevya katika kaunti ya Kwale zitalindwa tu iwapo jamii itahamasishwa vya kutosha kuhusiana na haki zao. Nikigitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Diani, kaunti ya Kwale.